Yele, yelelele. Family friend, familia. Ni bora tusingejuana. Family friend become enemies. Kweli marafiki ndo maadui, leo naamini.
Ida, mjomba,
Yelelelele.
Shikamoo.
marahaba.
Ah, mama we,
Samahani, wewe ni mjomba gani?
rafiki yangu.
Mimi naitwa Papa Motema.
Mbona sikujui?
Amuna siku moja dada yangu anakwambia mimi na ayuko na kaka yake anaitwa Daudi Amanyishe.
Ah, Anko Daudi. Mama huwa ananiambiaga kwamba anaongea na kaka yake yupo nchi ya.
Kongo.
Karibu mjomba.
Asante mjomba.
Nitakupokea. Okay.
Ah! Dar es Salaam niko naijua mjomba.
Ida, naomba basi unisamehe. Najua nimekaa mbali na wewe kwa muda mrefu sana, lakini nikwambie tu ukweli, ile simu yako ambayo ulipigiwa siku ile ilinitoa kwenye njia, ilinifanya nianze kuwafikiria mambo mengi sana.
Kwa hiyo hivi ndio tulivyokubaliana kwamba wewe utoke sijui na Ana na kuna watu wengine ambao huko mimi siwajui.
We nani kakupa hizi taarifa?
Kaniambia dada yake.
Ah, so wewe ndugu yangu, we ni wa kukaa chini kabisa na kuanza kumsikiliza mtu kama yule. Wewe sashajiishia kabisa. Mtu anavuta mibangi, sigara ndo chakula chake, unamuona yani kazi ufika lake mwenyewe yule alijui. Mimi naweza nikaapa viapo vyote, Ana simjui
Kweli Kanani?
kimapenzi, simjui kabisa. Niamini, nakupenda sana Ida. Ida, nijibu basi.
Kanani.
Ah ah. Hiyo mambo wanafanyaga kwa private. Alafu mbona dada yangu hapana kumuona ndani?
Mama amesafiri.
Sasa leo mtoke auti.
Lakini mama huwa niruhusu.
Mama yako iko hapa?
Hapana.
Badali salama banasemaga mjomba nani?
Mama.
Kijana,
Na
mjomba nani?
mama,
Basi mtoke muenjoy, mtoke out. Alafu Ida, hapana kuchelewa kurudi.
Sawa mjomba.
Muende mubarikiwe na Bwana. Yaani watu wako shamba sana hapa.
Sasa mimi naondokaje duka naacha wazi?
Sasa unahofia nini jamani? Sasa lasi kila mara duka sijui nini nini jamani. Afu leo sijui unaona mimi najilahisi sana kwako, kajua basi mimi sijiheshimu ama vipi? Ni kwa sababu nakupenda mpenzi wangu, eh? Kila mara duka si yupo yule ndugu yako, yule ndugu yake bosi wako si yupo? Hmm?
si nimeacha dukani.
Vipi?
Najua unanipenda, unanipenda sana tu na mimi nakupenda. Ila sasa tunapofunga biashara kule namdondosha mjomba.
Lasi. Afu kuhusu hilo swala sijui la kumdondosha sijui kitu gani, wewe mimi hata akikufukuza. Mimi nafanya kazi, tutapata pesa, tutafungua biashara yetu.
Shikamoo.
Ni muda mrefu sana nikiwa nikizungumza na wewe kuhusiana na Ida, nikikwambia kwamba usichukue watu wa mtaani, hatujui malezi yake huko alipotoka, lakini hutaki kunielewa. Na leo umenidhihirishia kwamba Ida hana akili. Mnachukuzana huko, mnakuja kwangu hapa, mje mpumzike ndani kwangu, mtumie kitanda changu na shuka langu. Kanani, ulimueleza Ida kuhusiana na biashara kule? Inakuwaje anakuruhusu nakuja hapa nyumbani kwangu saa hizi ikiwa huu muda wa biashara, eh? Kanani,
Wala usijali mpenzi wangu kuhusu. Alafu kuhusu masuala ya duka, yupo yule ndugu yake, yes, umemwacha pale ndugu yake jamani.
Sawa, nimekuelewa.
Hela umebeba?
Yaani hapa niko vizuri.
Eti?
It's okay.
Basi haina shida mpenzi wangu, twende tuwai mapema kabla jua halijazama. Usije huyo bosi wako kaanza kukupigia pigia simu hapo tukaharibu mambo yetu.
Poa, twende.
Kanani, naomba mtoke hapa, naombeni mtoke.
Mjomba, mimi nikuombe kitu kimoja kwa wema tu, kwa sababu mimi kuja na Ida hapa kupumzika nyumbani bado silioni kama niko sawa. Kwa hiyo ninakuomba uniruhusu Mimi nitafute sehemu nyingine ya kukaa ili kuepusha hii migogoro midogo midogo.
Mimi naweza kukuruhusu ukatafuta hiyo sehemu, lakini kwa sharti hili moja. Ukipata hiyo sehemu, ninaomba niifahamu, maana wewe bado upo katika mikono yangu. Wewe ni mtoto wangu, lazima nihakikishe usalama wako. Umenielewa? Haya, kwaheri.
Nio, mambo vipi?
Safi. Vipi mdogo wangu?
Fresh. Bana Nio, mimi nina shida. Nimempata shemeji yako, lakini changamoto ni sehemu ya kupumzika. Na kuomba uniazime chumba chako ili nikapumzike kwa leo.
Okay. Mimi sina shida na wewe, lakini pia unanifahamu vizuri. Sina tabia ya kuwapa funguo yangu kuwapa vijana wenzangu ili chumba changu wakigeuze kuwa sawa sawa, kwa sababu hawa wanawake hawa mademu zetu hatujui wana mikosi gani, wana nuksi gani. Kwa kubadilisha badilisha sio vizuri. Hivyo nakupa funguo kwa sababu nakuheshimu na nakuamini na kufahamu, tumecheza wote utotoni, tumekuwa wote sawa, ila angalizo isije ikajirudia tena, ikijirudia kwamba ulete demu mwingine tofauti na huyu ambao unaingia naye sasa. Hata ikijirudia awe yule yule, sawa sawa. Wewe ni mdogo wangu.
Kaka,
Yes.
nashukuru sana.
Usijali. Kuwa huru.
Basi poa. Nio,
Naam.
mimi ni kushukuru kwa kunistiri toka jana mpaka leo.
Ah, usijali. Wewe ni ndugu yangu, kwa ni jambo la kawaida kama kwako.
Sawa. Maana Nio, mimi nina ombi. Naomba niendelee kuishi hapa kwako kwa kipindi kifupi ambacho nitakuwa bado ninajichanga changa kwa ajili ya kutafuta chumba changu mwenyewe. Maana pale kwa mjomba natakiwa nitoke.
Ah, usijali. Sisi ni ndugu na tuendelea kuwa ndugu. Swala la wewe kuendelea kukaa hapa, hapa ni kama kwako. Narudia tena, hapa ni kama kwako. Utakaa hapa mpaka pale utakapojipata wewe ukaenda kuishi kwako, ukapanga chumba chako.
Halo.
Kanani,
Shikamoo mjomba.
mbona duka toka jana jioni nakuja limefungwa, nimerudi tena usiku duka limefungwa, nakuja tena asubuhi hii duka limefungwa. Unaweza kunieleza kuna shida gani?
Duka limefungwa tangu jana. Mi mbona nilimwacha Lasi? Bara mjomba, sikiliza. Mi jana nimekutana na mjomba wake Ida, nikawa nimemchukua na kumpeleka nyumbani kwa mama Ida, na hapo dukani nilimwacha Lasi na kila kitu kilikuwa sawa kabisa. Niliacha nimepiga hesabu kila kitu. Sasa nashangaa unavyoniambia duka limefungwa tangu jana.
Okay basi, naomba ufike dukani haraka sana.
Sawa.
Mjomba, za asubuhi.
Sasa unaweza kuniambia kwa nini toka jana duka haijafunguliwa?
Kuhusu duka jana mimi nimemwacha Kanani. Mimi nilikuwa naumwa kidogo, nikasema ngoja nikimbie hospitali. Kwa maana ikawa hivyo.
Unajua mnanichanganya sana. Kanani ananiambia wewe amekuacha dukani. Wewe sasa hivi unaniambia umemwacha Kanani. Unajua siwaelewi.
Kwa sababu tu mimi nilikuwa najisikia vibaya, nikasema ngoja nikimbie hospitali mara moja, na hapa kuna Kanani.
Na kwa nini unaumwa unipe mimi taarifa? Unatoka tu. Hizo ndo taratibu hizo, si ndio? Eh?
Mjomba, kuhusu kuumwa, kuumwa kwenyewe kunakuja bila taarifa. Nimeumwa nikasema nikimbie hospitali haraka haraka ili nirudi nikupe taarifa. Nilikuwa nimezidiwa mjomba. Alafu kingine mjomba, huyu Kanani ambaye umemleta huyu hayuko sawa dukani. Sawa mjomba, Kanani yeye akija dukani yeye ni mtu wa kula kula tu. Yaani yeye ni kula tu. Kisema vipi, mbona unakula tu?
Sasa sikia. Mimi sitaki kusikia hizo habari bwana. Unanisikia basi? Hizo habari sitaki kusikia kabisa. Sawa? Ngoja Kanani aje tuweke kikao. Sawa sawa?
Sawa mjomba.
Nataka kikao na ninyi leo.
Sawa mjomba.
Mjomba, ina maana siku zote ndugu zangu wapo hapa hapa na mimi pasipo kujua.
Naam, bandugu bako wako wengi mjomba, bandugu bako wako wengi. Wakati naondoka wewe ulikuwa bado mdogo. Huko nako kwenda kutembea huko Kongo sikupata mtoto, lakini Zambia niko na watoto 9. Malawi niko na watoto 4. Rwanda niko na watoto kama 5. Kongo sikupataga watoto na yule mwanamke.
Na huku tuko tunaenda kwa huyu mtoto, ni mtoto wangu wa mwisho. Kwa hiyo mjomba, mimi sikuwa mtu wa uzembe uzembe mjomba. Jumla watoto kama nabakusanya hapa 32 banafika.
Ah, kweli bwana mjomba.
Mjomba, nilikuwa sio mtu wa mchezo mchezo mjomba, wakati mimi bado kijana. Sikuwa mzembe mjomba. Kama watu wanachukuaga kombe, mimi niko napata kombe kwa Mungu, kwa sababu vitabu vya Mungu vinasema kazaeni muongezeke mkaijazage dunia. Mimi nakuja kujaza dunia mjomba.
Ah, mjomba hongera.
Sikuwa mtu wa uzembe uzembe.
Ah, sawa mjomba.
Mjomba, nimeshafika mtaa hii ya mtaa ya pili hapa. Mbele iko na maua maua, hii mtaa ya pili.
Ushafika baba.
Ah, mwanangu. Niyo. Asante sana mwanangu. Asante sana mwanangu.
Shikamoo.
Marhaba. Ujambo? Hivi mwanangu unakuwa sana. Hivi unajua kwa nini mimi naita wewe Niyo? Niyo. Unajua kwa nini mimi naita wewe Niyo?
Namba. Sijui baba.
Nitaka uwe msanii. Unaimba imba Kinshasa. Nafananisha na mwanamuziki moja ya Marekani. Nataka mtoto yangu uwe msanii. Una rap. Sasa Niyo, mbona uko naangalia sana huyu binti? Huyu iko dada yako.
Dada yangu huyu.
Huyu ni mtoto dada yangu.
Ha?
Mtoto dada yangu Mama Ida. Ukisikia Ida ndio huyu.
Mimi namfahamu.
Uko namfahamu Ida? Iko namfahamu namna gani?
Namfahamu tu lakini sifahamu kama ni dadangu.
Ida kaka yako. Niyo, huyu ni dada yako.
Nashukuru kumtambua.
Sawa?
Sawa baba.
Kwa hiyo hapana kufata nyendo za baba yako, yani zile za kutaka kujaza dunia kama mimi. Hii ni dada yako.
Sawa baba, nimekuelewa.
Naam.
Karibu.
Asante.
Kanani, Rasi, unajua sasa hivi nimekuwa siwaelewi sana, mnafunga duka ovyo ovyo kiholela holela. Sasa basi, nimeamua nitafute msimamizi katika hili duka, maana kumekuwa na mtiririko ambao siuelewi kwa kweli. Rasi asha kuniambia kitu kimoja, ukimuingiza ndugu kwenye biashara umeingiza matatizo. Nimeishi na Rasi muda mrefu mno, hivyo nimemchukulia kama ndugu. Nikaona nikuingize wewe Kanani, ndugu yangu, labda nikahisi utakuwa na uchungu na mali zangu, pengine labda baadaye tutalisishana, lakini sasa wewe ndio umekuwa changamoto kubwa. Sasa basi, mimi ninawaomba kuanzia leo hii duka Tutalifunga mpaka pale nitapopata mtu wa kuwasimamia au la, mtakaponieleza kwamba mmekuwa mnajitambua, ndio tutafungua duka. Maana naona kabisa dalili ya kufilisika. Kanani haupo serious na biashara, na la sijui umeingiwa na nini, hata sielewi. Kwa hiyo kwa kipindi hiki duka tutalifunga.
Kwani unachukua maamuzi magumu? Mimi nilikuwa naomba
Kanani, tena wewe ndio usizungumze kabisa, yaani sitaki kuongea chochote kile. Lasi, naomba kafunge duka. Na nje.